Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi 45. Siku ile mtu mwenye ukoma alikuja kwa Yesu, akamsihi na kumpigia magoti na akamwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa. Mara akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako kajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu. Watu wakamwendea kutoka kila mahala. Neno la Bwana. Roho Mkuu mfariji mwema. Wapendwa katika Kristo, jioni hii nimependa kuchukua katika Injili ya Marko tuliyosoma hivi punde, sura ya kwanza aya ya 40 hadi 45. Nimependa kuchukua wazo moja. Kuna mawazo mengi hapa niliposoma, mengi tu, lakini mimi nimependa kuchukua wazo moja kwamba kuna nguvu katika siri. Kuna nguvu katika siri, kuna uponyaji katika siri. Wapendwa katika Kristo, kuna mambo Mungu amekufanyia ambayo hayahitaji kupigiwa makofi na watu wala kushangiliwa, yanahitaji tu ukimya wako. Kuna mambo mengi umetendewa na Mungu, hayahitaji kushangiliwa na watu, hayahitaji kupigiwa makofi na watu, hauhitaji kupongezwa. Unahitaji tu kitu kimoja tu, kukaa kimya. Kaa kimya. Wapendwa katika Kristo, Yesu hakuwahi kuwa mtu wa kupiga kelele wala hakuwahi kuwa mtu wa kuropoka ropoka kuongea mipango yake. Unajua mimi hapa Bikira Maria, unajua mimi usinione mimi mdogo hivi, mimi nitakuja kuwa mkubwa baadaye, nitakuja kuwa Yesu. Yaani mimi nitakufa msalabani bwana. Hii unacheza na mimi bwana. Hakusema hivyo. Alikuwa ni mtu wa kimya kimya. Sijamuona Yesu anatoa plani zake hadharani. Yesu hakuwa mtu wa kuropoka, hakuwa mtu wa kuongea plani zake hadharani. Wapendwa katika Kristo, katika Injili ambayo tumesikia hivi punde, tunamwona Yesu amemponya mtu mwenye ukoma. Baada ya kumponya mtu mwenye ukoma, akamwambia, nenda kajioneshe kwa kuhani na ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda wa kutakasika kwako. Ushuhuda wa kutakasika kwako. Usimwambie mtu yoyote kwamba mimi nimekuponya. Usimwambie yoyote kama nimekuponya. Yule jamaa akatoka pale akaanza kuongea mitaani, akaenda kwa shosti. Shosti, usiseme nimeponywa. Usiseme nimeponywa. Sasa wewe unamwambia mtu siri yako. Yaani kama wewe imekushinda. Yaani wewe ulipo hapo siri imekushinda. Alafu nataka mwenzako akutunzie. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi wewe mzima? Wewe mzima kweli? Yaani wewe siri imekushinda ndio maana umemwambia mwenzako. Kwa hiyo kama wewe imekushinda umemwambia mwenzako na mwenzako pia atasema. Huyu kijana pia ameambia Yesu usiseme. Akaenda kule akaongea.
Alipoongea kule, basi zikaenea mtaa mzima. Kutokana na kuenea kwa zile habari mtaa mzima, matokeo yake ni kwamba akavuruga huduma ya Yesu. Akavuruga huduma ya nani? Ya Yesu. Yesu alipanga kwamba ahudumie watu wengi bila kujua, wasimtambue kama ni nani. Yule kijana akaanza kuongea ovyo ovyo, basi mpaka akaanza ikawa ni kama ana block, ikawa ni kama anazuia huduma kuwafikia watu wengi. Mpendwa katika Kristo, sio kila jambo ambalo Mungu anakutendea unapaswa kulitangaza. Sio hivyo. Sio kila jambo ambalo Mungu anakutendea unapaswa kulitangaza. Hapana. Mengine hupaswi kuyatangaza. Mengine unapaswa kukaa naye kimya wewe mwenyewe. Unapaswa kukaa naye kimya mwenyewe. Mpendwa katika Kristo, sio kila mtu ana haki ya kujua maisha yako ya zamani au historia ya mapito yako. Sio kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Usipende kutoatoa siri zako. Mimi bwana, nikiwa kijana mimi. Mabinti hao walinitambua. Nikiwa na miaka 40 hivi 50 walinitambua. Sasa hizi tu vijana wazembe wazembe walinitambua. Wewe unadhani hapo ni kwamba unajijengea jina kwamba ni maarufu mtaani pale. Kumbe kama alikuweka hapa juu anakushusha chini. Kumbe ndio maana hata mtoto wako amerithi kwako mwenyewe umalaya huo. Kwenda zako huko. Mpendwa katika Kristo, kuna nguvu katika kutunza siri. Kuna nguvu katika nini? Tunza siri. Tunza siri zako. Tunza siri zako, usiwaambie watu. Pia tunza siri za wengine. Mpendwa katika Kristo, unaposoma Mithali sura ya 11 mstari wa 13, tunaambiwa kwamba mpumbavu huropoka ropoka, mjinga huropoka na kutoa siri, bali mwenye hekima huficha jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Mpumbavu huropoka ropoka, ila mwenye hekima huficha jambo. Kuna muda mwingine unaweza kuona unataka pengine umekaa muda mrefu hujaolewa, mpaka leo hujaolewa. Kwa nini? Kutokana na kamdomo kako hako. Kijana amekuja tu amekuwa mimi nakupenda nikuganili. Uniganili Sasa twende nyumbani. Tayari mwisho sema nikwambie kitu. Mwenzako naolewa. Mwenzako naolewa. Watakuharibia. Watakuharibia. Unaolewa na nani? Sijui niseme. Sijui niseme. Ni Peter ananioa. Wewe unaambia wenzako hivyo? Wenzako ana miaka 40 hajaolewa. Wewe una miaka 26 unasema unaolewa na Peter. Wanaondoka moja kwa moja waenda kumwambia Peter, yule binti yule yuko hivi na hivi, yuko hivi na hivi, ukoo wake yuko hivi na hivi, kwanza ukoo wake unakufaga ukifika miaka 40 hivi na hivi na hivi, wale wanakichaa hivi na hivi na hivi, alafu wachawi nini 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 nini, anakuchafua, huolewi. Muda mwingine hauolewi kwa ajili ya kamdomo kako hako, na utazeekea nyumbani. Kwa nini? Hutaki kutunza siri. Kakifua kwa kadogo, tunza siri. Friji haligandishi. Friji haligandishi, tunza siri. Sifu Yesu Kristo. Wewe umekaa kwenye ndoa yako na miaka yako 8. Basi kwa kweli una miaka 8 katika ndoa yako, lakini hujabahatika kupata nini? Mtoto. Hujabahatika kupata mtoto. Basi kwa neema ya Mwenyezi Mungu umeshangaa mwezi mmoja imepita hivi hivi. Hata hujapima. Halo, shosti. Mwenzako tayari. Tayari. Hivi niambie eti nguo za watoto wadogo zinapatikana wapi? Ah, pale. Aha. Hata mimba yenyewe hujapima. Mwenye tangaza una mimba. Mimba yenyewe ndio maana mimba upate wana kublock na mimba lako hilo. Unatafuta mtoto, kaa kimya, wataona tumbo tu wenyewe. Mimba si haijifichi bwana. Kwani mimba ni hela, si inaonekana? Kaa kimya. Unataka kununua gari, kaa kimya. Unataka kuolewa, kaa kimya.
Umepata mchumba kuoa, kaa kimya. Sio kila mtu unayemwambia ambia anataka kujua mambo yako. Kuna mwingine ukimwambia mambo yako, mwingine atakucheka, mwingine atakudharau, mwingine atakushusha cheo, mwingine ndio kwanza kabisa sasa atafanya mipango ya kukuangusha. Tumsifu Yesu Kristo. Wakarismatiki mpo? Hata shuhuda zenu zile nyinyi. Usizane kwamba kila mkarismatiki ni mtakatifu. Kuna wengine wakorofi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mle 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 kuna wengine wakorofi. Okay, tuanzie kwa Yesu. Tuanzie kwa Yesu. Yesu alikuwa ana mitume wangapi? 12. Sio jamani? Miongoni mwa wale mitume 12, mmoja alikuwa mchawi. Mmoja alikuwa Freemason, alikuwa likorofi. Uongo ukweli? Yuda Iskarioti, sio jamani? Sasa kama miongoni mwa mitume 12 wa Yesu, wateule wa Mungu, mmoja alikuwa likorofi. Je, kati ya nyinyi wa charismatic sijui 100 sijui 50 mliopo kwenye fellowship, hamna mkorofi pale? Sasa wewe sasa mimi sasa frame. Mungu Roho Mtakatifu. Okay. Toa tu ushuhuda wako huo. Hutafungua duka ngo. Tabakia na umaskini wako tu na shuhuda za kizembe. Usitoe kila ushuhuda mbele za watu. Jamani, mwenye ushuhuda katika huduma ya juzi, mimi ninao. Mungu amenitendea makuu. Nini? Siwezi kuongea hadharani. Basi. Si umeshashuhudia ndio, si ndio jamani? Hey, umeshashuhudia. Sasa mwingine pale, binti yangu nataka kuwa ameshapata mchumba, ataolewa na fulani pale. Wanaondoka wenzako pale, waenda kusema yule pale. We, yule kijana yule pale. Mwenda wazimu yule, unaona ni mwenda wazimu. Sisi ndio tunamhudumia sisi, sisi tunamhudumia sisi, tunafahamu mapepo yake anasemaje. Yatakunyonya damu. Muda atakimbia. Wewe baki niko kwenye fellowship natoa ushuhuda. Toa ushuhuda katika Bwana. Toa ushuhuda katika Bwana wa Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua? Yaani haya mambo yamkae jamani. Sawa jamani. Hizi siri hizi mbele za watu. Usitoe kodi zote, usitoe kodi zote. Toa kodi chache chache tu. Eti mzee Mwambogela, mwenzetu tunaona umenunua gari, tuambie siri ya mafanikio yako. Ah, mimi nafanyaga hivi hivi hivi. Usitoe kodi. Usitoe kodi zako za hela, usitoe. Sisemi kodi yani ile tax, namaanisha kwamba usitoe zile siri. Unapataje? Usitoe siri zako za kupata hela. Usitoe siri za kupata hela mbele za watu. Hata kama upo katika kanisa usitoe siri. Unataka kusema kwamba wewe ni mtakatifu kupita mitume wa Yesu? Eh? Wewe si mwizi tu. Wale mitume walikuwa ni watakatifu. Miongoni mwao akapatikana mmoja korofi. Sasa je, wewe je? Usipende kuamini amini watu. Tumsifu Yesu Kristo. Upo kwenye jumuiya ndogo ndogo kule. Na mnaimba pale, mnaimba jumuiya yenu. Jamani, kuna mwenye shuhuda. Mimi tokea nimeanza kusali jumuiya hii ya kwenu hii, nashangaa nimefungua kioski pale. Zamani nilikuwa nakaa kule, zamani nilikuwa nakaa kule Mwakibete. Nilikuwa nauza kwa siku shilingi 3000. Nimehamia jumuiya yenu kwa siku nauza shilingi 40,000. Makofi sana kwa Yesu, makofi. Mwenzako anauza hapo jumuiya yenu hapo hapo hata 20,000 hapati, wewe unasema 40,000. Usipigwe vita wewe. Usipigwe vita. Unatoa ushuhuda eh? Yaani toa ushuhuda kwenye jumuiya, toa, usitoe kodi zote. Mimi nawafundisha, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nawaambia usitoe kodi zote. Toa kodi chache. Tuambie. Anastasia, umehamia hapa sasa, unachoma maandazi. Shule ya msingi, shule inaitwaje? Unasoma Muungano. Zamani ulikuwa unachomea kule Umoja. Tuambie mafanikio yako. Kwa kweli nashukuru Mungu, sasa hivi hapo Muungano nafanya vizuri. Nafanya vizuri zaidi. Kakipato kameongezeka kidogo walau. Hata kaela kakibiriti napata. Basi. Kumbe kule zamani ulikuwa unauza kwa siku unauza Ile dishi moja la maandazi ulikuwa unauza siku tatu. Hapa kwa siku unauza madishi matatu. Waambie mimi nauza madishi matatu kwa siku. Madishi matatu. Utapigwa vita. Umenielewa? Kuna nguvu katika nini? Siri. Wamama mpo? Wamama pungeni mkono jamani. Mama, inawezekana wewe unakaa pale, wenzako wote waume zao ni wachepukaji, wewe mume wako amenyoka kama rula. Usiwaambie ati mimi mwenzenu, mimi mume wangu hachepuki, la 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 la. Unadhani wanapenda wenzako? Unadhani wanapenda? Mimi mwenzenu mume wangu akirudi jioni ananiwaogi, ananipa, kila wiki ananunulia zawadi. Mimi anahudumia vizuri familia, la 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 la. Anakuhudumia vizuri eh? Sawa sawa, tutaona. Utaachika. Utaachika. Niwaambie siri moja. Naomba nitafsiri safari ya Yosef kwenda Misri katika mtazamo hasi. Nini kilimponza kwenda Misri? Alikuwa anaota ndoto kwamba kuna ndugu zake wanamuinamia. Si ndio jamani? Mimi naotaga ndoto usiku, ninyi wote tena wewe mkubwa mkubwa wa Joseph, wewe nani si Yuda, wewe ndio unainamia sana. Akazania mazuri, akasema here comes the dreamer. Dogo njoo. Waishmaeli wale tukamuuze. Walimpiga bei. Kwa nini? Kutoa siri. Kilichomponda Yosef kuuzwa Misri ni tabia yake ya kutoa nini? Siri. Kwa hiyo na watu toa siri. Kama Yosefu aliuzwa na ndugu zake, ndugu zake Yosefu walimuuza. Walimuuza Misri. Ndugu wa damu walimuuza Misri, baba mmoja, familia moja, wanakula katika chungu kimoja. Alafu wewe umeenda sijui kwenye nini, sijui kwenye moyo mtakatifu wa Yesu. Wale wanavaa nguo nyekundu na nyeupe, chama gani kale? Wewe umeenda kwenye moyo mtakatifu wa Yesu. Sisi kwenye moyo mimi ninyi wote wa moyo hamna shida. Nyinyi si moyo wa Yesu? Hamna shida. Unawaambia ndoto zako. Kama watu wa damu wanaokula kwenye sahani moja wameoneana wivu, wamemuuza ndugu zao. Au wana moyo wenzako hawatakuuza hao? Hawatakuuza hao? Kwani nani hajui? Mnaibiana hata wake nyinyi. Watakuuza. Umenisoma? Upo utume wa Fatima kule, unaambia wana Fatima, mimi nashukuru sana tokea nimeingia utume wa Fatima na sala Rozari siku hizi, nashukuru Mungu, nimenunua kiwanja. Shanunua kiwanja na sasa tunataka kujenga. Wewe tuambie, ambie kama unataka kujenga. Tutaona kama utajenga hii nyumba yako hiyo. Ukitaka kujenga kaa kimya. Unataka kuolewa kaa kimya. Unatafuta ujauzito kaa kimya. Watu wataona nyumba. Watu wataona mtoto wenyewe. Watu wataona harusi. Tumsifu Yesu Kristo. Faida za kutunza siri ni nyingi. Hapa nawatajia tu baadhi ya faida za kutunza siri. Yesu alilinda siri za miujiza. Rejea alipomponya yule mwenye ukoma, alimwambia atunze siri. Kwa kuwa muda mwingine siri zinapotunzwa, siri zisipotunzwa neema inazuiliwa. Siri zisipotunzwa neema ina nini? Inazuiliwa. Inazuiliwa na neema. Hata wanapotangaza uaskofu, kabla ya kumwambia mtu husika, wewe fulani utakuwa askofu. Sawa sawa. Wewe anzaga. Halo, takuwa askofu. Halo, takuwa askofu. Ukumbi atugimbe pale mniandalie. Lele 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 lele. Ikivuja wanagaili. Mmenipata jamani? Siri, tunza siri. Leo nawaambia nitunzeni siri. Historia ya maisha yako sio ushuhuda kwa kila mtu. Tunza siri zako za maisha.
Mapito yako, mahangaiko yako, maanguko yako, dhambi zako za zamani zibaki kuwa siri yako. Wewe inatosha tu kujirekebisha, kujirekebisha, kuona kujirekebisha dhidi ya dhambi zako za zamani, mapungufu yako ya zamani, uovu wako wa zamani. Cha msingi ni kujirekebisha. Ukishajirekebisha, fanya toba ya dhati. Ukishafanya toba ya dhati, nenda kamuombe msamaha kama kuna mtu ulimkosea. Baada ya kumuomba msamaha mtu uliyemkosea, nenda kaungame, halafu kimya. Sawa? Anza tu. Mimi jamani, mimi zamani mimi nitembea na wake za watu, hata yule mke wa mwenyekiti nitembea naye. Makofi, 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 makofi. Sasa alo. We niitie askari. Kumbe aliniibia mke wangu ndio huyu. Kaa kimya. Mimi zamani nilikuwa mwizi, hata gari la fulani niliiba mwenyewe. Utakamatwa. Mimi pale kwa mama fulani pale, unaona kale katoto kale? Kale katoto kale. Kale kakangu kale. Hey. Tumesameheana jamani, tupo katika Yesu. Katika Yesu. Kuna wanadamu hapo wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Mpo katika Yesu. Kama mitume wa Yesu wenyewe walikuwa wasaliti. Kama ndugu zake Yosefu wenyewe walimsaliti ndugu yao wakamuuza. Au wenzako hao nani hao wanaoamini 100% watakusaliti hao? Wapendwa katika Kristo, unaposoma kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 19 anasema kwamba usifungue moyo wako kwa kila mtu, utachekwa. Mithali sura ya 20 mstari wa 19 inasema usifungue moyo wako kwa kila mtu, wengine watakudharau, wengine watakucheka. Hii mioyo yetu ina mambo mengi. Kila mmoja akicheka na meno meupe. Meno meupe. Mtekaji, mtekaji, mtekaji akicheka na meno meupe. Wakati wa machafuko juzi juzi pale, askari waliua watu wengi, sio jamani? Kila askari ana meno meupe. Hasa hapa atoe siri. Hey, mimi mtoto wako mimi nilimpiga risasi mwenyewe mimi, kama atasalimika. Usifungue moyo wako mbele za watu. Barabarani tunapita, barabarani tunapita, barabarani tunachekeana kwa kuwa hatufahamiani. Kwa kuwa hatufahamiani. Anza tu mimi muwazi bwana, mimi muwazi bwana. Na uwazi wako huo utaisoma namba. Utachekwa. Usiwasimulie watu mambo yako. Mpendwa katika Kristo, ukimya hulinda heshima na mamlaka. Ukimya inalinda heshima na nini? Na mamlaka. Ukimya unalinda nini? Heshima na mamlaka vinalinda na ukimya. Jitahidi daima kuwa nani? Kuwa mkimya, usipende kuongeongea sana. Hata Yesu mwenyewe unaposoma Marko 5 mstari 37, Yesu alipoenda kule juu mlimani alienda na mitume wangapi? Watatu. Watatu kutunza siri. Wengine wote 9 walibaki kule chini. Umenipata pendo? Pendwa katika Kristo, thamani ya nne ya kutunza siri, Mungu hutenda sana sirini. Mungu anatenda katika siri. Mungu anatenda katika nini? Siri. Malaika Gabrieli alipokuwa anaenda kumpatia habari Maria, aligonga kengele. Leta kwanza kengele tuone kwanza. Aligonga kengele akisema kwa yaani alichukua kengele kama hivi. Alisema jamani, jamani mtani. Jamani Maria leo anapata mimba. Alifanya hivi. Aligonga kengele. Kimya. Kimya. Tena alimwambia Maria akiwa peke yake, hakugonga kengele. Sasa wewe endelea na mpango kidogo tunagonga kengele. Kocho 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 kocho. Sikilizeni. Sikiliza. Sikiliza. Tunza siri. Mungu hutenda katika siri. Sawa mpendo? Mathayo 6 mstari wa 6. Bali wewe usalipo, Ingia katika chumba chako cha ndani, funga mlango na usali mbele ya Mungu wako aonaye sirini, na Mungu wako aonaye sirini atakujazi. Mungu anatenda anapofanya vitu kwa siri, lakini kwa uadilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kama Father anasema watu tukatende kwa siri, katika yale yaliyokuwa haki. Mathayo 6:6, usalipo usali mbele za baba yako aliye sirini, na baba yako aliye sirini atakujazi. Sawa mpendwa? Ndugu yangu katika Kristo, siri hujenga uaminifu. Unapotunza siri inajenga uaminifu. Unapotunza siri za wenzako inajenga uaminifu na heshima mbele ya jamii. Unapotunza siri, mtoto amekuambia siri yake, umetunza siri ya mtoto, umetunza siri ya kijana, umetunza siri ya mzee mwenzako, umemtunzia siri, utaheshimika. Daima watu watasema hapa Mwanjelwa, hapa mzee mwenye hekima, labda Mushi, labda mzee fulani pale. Kwa nini? Wana siri. Wale vilaza wale ambao wakilewa wanaongea mambo yote, anaweza kuongea siri za hapana, wale hawatakiwi. Tumsifu Yesu Kristo. Anayetunza siri za wenzake anakuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye heshima, anaheshimika na jamii. Unapozidi kutunza siri za watu unazidi kuheshimika. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mpaka leo umetunza siri za watu wangapi? Na wangapi umewasaliti? Wangapi umewasaliti? Kama kuna watu umewasaliti katika siri zako, aibu yako. Manake wewe ni mnafiki. Wewe ni nani? Ni mnafiki. Rafiki yake Yuda Iskarioti, rafiki zake kaka zake Joseph aliyemuuza. Jifunze kutunza siri. Unapotunza siri ya mtu unakuwa na heshima, jamii inakuheshimu, na yule anayekutunza siri anakuwa anakuheshimu pia. Tumsifu Yesu Kristo. Pendwa katika Kristo, sio kila aliyeiona jana yako ana haki ya kuijua kesho yako. Ni sawa watu wanafahamu maisha yako ya zamani, sio lazima kila mmoja afahamu maisha yako ya baadaye. Hapana, wewe kaa tu kimya. Sawa mpendwa, kaa tu kimya. Pendwa katika Kristo, kuna baraka zinazolindwa na ukimya. Kuna ushindi unaohitaji siri. Kuna ushindi unaohitaji siri. Kimya yako ni nguvu yako. Ukimya wako ni nguvu yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tumsifu Yesu Kristo. Nyie mnakaa huko mitaani huko, si ndio? Uliwahi kufanya kitu fulani cha ajabu sana mwaka 2019 au mwaka jana, si ndio jamani? Kuna mmoja alifanya kitu cha ajabu, akajirekebisha tabia yake mbaya, akaungama na akaenda kupatana na yule mtu. Amekaa kimya, hajaongea kitu, si ndio? Kuna mwingine alifanya kosa, kitu cha ajabu mitaani, hata kama aliungama, hata kama aliomba msamaha, akaanza kuwaambia ambia watu. Ameanza kuambia ambia watu. Wale watu waliowaambia ambia wale, unadhani siku wakikosana watamtunzia siri yao ile? Kwa hiyo kumbe kuna nguvu katika nini? Siri. Najua inauma sana, yani kutunza siri unajua ni ngumu, Unatamani kama mtu mwambie hivi, na unapozidi kutunza siri pale ndio huo ndio ukomavu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalizo. Angalizo. Sio kila kitu lazima utunze siri, Kuna vingine inabidi uongee. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wewe umeona pale mtoto wa fulani ametoroka, ameenda kulala guest na mwanaume. Father Loga anasema tutunzage siri. Kuna nguvu katika siri. Kuna nguvu gani hapo? Si laana tu hiyo. Kuna vingine inabidi uongee. Sawa mpendwa? Akili kumkichwa. Mpendwa katika Kristo, siri ulizozitunza ndizo zitakazokuokoa baadaye. Usipende kuandika mambo yako mbele za watu. Mungu hutenda sirini. Sio kila rafiki ni shahidi wa ushuhuda wako, hapana. Ukimya si udhaifu. Ukimya ni hekima ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Ukimya ni hekima ya kiroho. Mtakatifu Yosefu Yule pale, yule baba yule, jamani, ana siri yule baba yule. Aliona mke wake ana mimba sio ya kwake. Alitangaza, aligonga kengele. Alipanga kumwacha kimya kimya. Na akiwa katika kimya kimya, Mungu pia akamwambia kimya kimya, usimwache Maria mke wako kimya kimya. Baki naye, ishi naye kimya kimya. Sasa mpendwa katika Kristo, Mungu hapendi kelele za uropokaji, bali Mungu anapenda ukweli na matunda. Mungu hapendi kelele za uropokaji, bali anapenda ukweli na matunda. Ukimya wako leo utakuwa ushuhuda wako kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe kuna mambo yamekuzidia humu ndani, umwambie nani? Mwambie Yesu Ekaristi. Mwambie Yesu wa? Huyu Yesu Ekaristi, huyu haongei, hatoi siri. Hatoi siri huyu. Wewe una mambo ambayo una siri, yani una siri, unataka siri zimekuzidia. Njoo mbele Yesu Ekaristi. Mwambie Yesu Ekaristi, mimi na siri 1, 2, 3. Mwambie, mwambie, mwambie siri zako, mwambie siri zako. Sawa? Muda mwingine njoo mwambie Yesu msalabani hapa. Yesu, mimi na siri 1, Yesu. Yesu mwenzako Yesu bwana. 1, 2, msimulie siri zako zote Yesu. Yeye atakufariji, atakupatia suluhisho. Sawa bwana? Epukana kuwaambia siri zako wanadamu. Mwanadamu haaminiki, kigeugeu. Mpuliki nini? Mwanadamu kigeugeu.